Shalom wana wa Mungu mnaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Ni mwaka wa neema na baraka ndani ya mwezi wa shangwe katika huduma yetu ya Jiwe la Haki. Ni mwezi ambao tunaoelekea kusherekea kuzaliwa kwa mtumishi wa Mungu Special Prophet, na tuna shuhuda ambazo zinasema namna gani maisha ya mtumishi wa Mungu Nabii Frank yameweza kugusa maisha yetu au yameweza kuleta baraka kwenye maisha yetu. Na mbele yetu nipo na Pendo kutoka Bonga, anaeleza namna gani maisha ya Nabii Frank yameweza kuwa baraka katika eneo lake la elimu. Anasema ingekuwa sio Nabii Frank kuzaliwa au kuja Babati, yeye eneo la elimu kwake lingekuwa gumu gumu sana. Anasema alifaulu mtihani wa kidato cha pili kupitia maisha ya Nabii Frank, lakini ilipofika mtihani wa form 4 alikosa maksi moja tu kuelekea form 5. Anasema lakini kwa kuwa maisha ya mtumishi wa Mungu Nabii Frank yalizaliwa kwenye maisha yake, anasema aliweza kupata nafasi ya kusoma form 4 pamoja na form 5. Yani kuna namna wanaita QT.
QT.
Anasema aliweza kupata nafasi ya kuweza kusoma kwa kupitia wewe, kwa kumwombea. Na leo yuko mbele yetu hapa kutueleza namna gani maisha ya Nabii Frank yameweza kugusa maisha yake katika eneo la elimu. Karibu, unaitwa nani na unatokea wapi?
Shalom baba.
Shalom.
Baba, mi yani sio nianzie wapi, ila kiukweli maisha yako yamekuwa baraka sana katika eneo langu la elimu, kwa sababu kama sio wewe mimi sidhani kama ningesoma wala ningekuwa hapa, kwa sababu nilifeli kidato cha nne, nilikosa alama moja tu ya kuendelea kidato cha tano, lakini sikukata tamaa, nilienda kusajili PC. Muda huo nasajili mtihani wa PC nilikuwa nasoma 2 in 1. Yani
Ngoja 2 in 1 tufafanulie kwamba 2 in 1 ulikuwa unasoma kwa namna gani?
Yani 2 in 1 nilikuwa nasoma masomo yale ya kurudia form 4, wakati huo huo nasoma masomo ya 5 na 6, lakini still bado nilikuwa sijafaulu, lakini niliweka imani ya kwamba naweza nikapata credit na nikaendelea. Nikaenda nikasoma 2 in 1 hiyo, nikafanya mtihani wa kidato cha nne, nikafaulu, nikapata ile credit niliyokuwa natafuta.
Sasa kabla hujaenda kwenye ufaulu, wakati unasoma ulikuja kwa Nabii Frank, either ulipokutana na unabii, uliombewa?
Wakati nimeenda kuanza kusoma, kweli wengi walinikatisha tamaa, watu wa karibu, walimu wa karibu walikuwa wananiambia hutaweza, kwa sababu haiwezekani ushindwe kwa miaka ile minne kutafuta hizo credit, uje uweze kusoma yani 2 in 1 alafu ufaulu. Nilikatishwa tamaa, lakini namshukuru Mungu nilipokuja mahali hapa nilikutana na special prophet akaniombea. Alivyoniombea akanitia moyo, akaniambia utaweza, utapita. Sikukata tamaa, japo imani yangu ilikuwa chini, msimu huo nilikuwa bado ni mgeni sana. Nilikuwa sielewi kwanza huduma za kinabii. Nikasema inawezekanaje? Nikiangalia matokeo ya PC ni mabaya sana baba. Hamna anayepata credit, wengi wanaishia kufeli, wanafanya mtihani mara mbili, mara tatu, wanafeli, wanarudi manyumbani. Lakini nashukuru Mungu kanikutanisha na special prophet, nikaja kwenye hii huduma, nikapata ile credit, nikaendelea.
Ulipofanya mitihani yako ya form 4, ukafaulu.
Ndio. Ndio.
Ukaendelea sasa.
Ndio. Lakini baba, kabla ya kuendelea, nilipopata zile credit, ilifika mahali usajili wangu ulichelewa kwenda. Yaani ikatakiwa nisubiri tena mwaka mmoja. Nikawa nimekata tamaa, nikasema kuliko nisubiri mwaka, bora tu mimi niache shule. Ilifika mahali nilikataa shule, nilikataa chuo, nikakataa kila kitu. Lakini nakumbuka siku moja mamangu alinileta kwenye ibada. Akaniambia twende kwenye ibada ya leo. Sio hata ilikuwa ibada ya nini, lakini kanileta kwenye ibada. Nilikuwa sina akili ya kufanya chochote, nilishakataa kila kitu. Nikaambia shule mimi sitaki tena kusikia tena, msiniambie habari ya shule. Nikaletwa kwenye ibada, nikaja nikasali. Nakumbuka nilikuwa na tabia kuja kupanda mbegu. Nikapanda mbegu.
Siku iliyofuatia mimi mwenyewe nikasema, mama, mbona mimi nataka kwenda shule? Nikamwambia naombeni mnipeleke shule. Msimu huo ilikuwa ni mwezi wa 3, nikapelekwa shule, nikaendelea na hiyo PC ambayo sasa ni PC ya advance, sio ya ulevel tena. Nikaendelea na ile PC, lakini katika kuendelea nilikuja kwenye ibada mwezi wa 4, nilikuwa nimekaa pale, ukanitabiria ukaniambia Mungu ananiambia nikwambie unafaulu, utaenda chuo kikuu. Lakini mimi kwa msimu ule lile neno nililipokea, lakini nilikuwa sina ile imani ya kutoka ndani kwamba nitafaulu. Maana mahali nilipokuwa nasoma PC aliyefaulu sana alikuwa na 3 ya 13, ana 2 ya 12, ndo aliyefaulu sana. Sasa mimi nikasema hii itawezekanaje? Nikasema labda naweza nikapata hiyo 3 ya 13, nikapata zile D mbili ambazo ni principal, nikaenda chuo kikuu. Kwa kuwa imani yangu ilikuwa chini, sikukata tamaa, nikawa kila siku najiunganisha na mbegu yangu kila siku. Yani nikasema kwanzia nimepewa unabii, nikasema kuanzia leo kwa kuwa imani yangu ipo chini, nitakuwa kila siku najiunganisha na mbegu yangu ili lile neno litimie. Nikasema mbona wengine,
Mpeni kwanza makofi yake hapo. Akaona imani ipo chini, lakini akaamini ndani ya sadaka, kwa sababu nimeshafundisha sadaka inasimama badala ya nini? Ya imani. Kaamini kwa kupitia sadaka, pamoja kwamba imani ipo nini? Chini, lakini sadaka zangu zinibebe.
nikaendelea kujiunganisha na sadaka yangu. Sikushinda ibada kuanzia ile Jumapili. Nikasema lakini mbona kama inawezekana. Nikaendelea kujiunganisha hivyo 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 mpaka hatimaye tukaendelea kumaliza mtihani. Tumeingia kwenye, kabla ya kuingia kwenye mtihani pia nilikuja, kumbuka ulisema unaombea advance. Mimi nilikuja, nilivyokuja sasa nilikuja na vifaa vyangu. Ukaniombea ukasema nakataa division 3. Nikasema Mungu wangu, mbona ndo ile 3 ambayo nilikuwa naisema itakuja? Nikawa nasema Mungu, kumbuka sadaka zangu nilizowahi kukutolea. Kumbuka hata moja ambayo iliwahi kukupendeza. Ukaniombea, nikaenda kufanya mtihani. Baba, namshukuru Mungu kupitia neema ya hii madhabahu nimefaulu na nimepata division 1.
Mpe Yesu makofi basi. Kumbuka mazingira hayakuwa na ruhusu. Ni PC. PC ni hao wanafunzi ambao wanasoma private. Inaitwa PC.
Ni PC
PC kwa kirefu chake
private candidate.
private candidate. Sio ambao wanasoma kama wengine. Na kumbuka alipokuwa anasomea panamkatisha tamaa. Pameshamkatisha tamaa division 3, akifaulu sana mtu division 2. Na hiyo 3 yenyewe ni watu wengi au ni wachache sana?
Hapana baba, unakuta katika shule wanaweza wakawa wawili au mmoja basi.
3 hiyo.
Ndio.
2.
Tu anaweza akawa mmoja tena, ni akiwa mmoja ni amefaulu sana. Yaani amepambana na unakuta amefanya PC ni mara ya pili au ya tatu.
Amefanya mara ngapi? Mara ya pili au ya ngapi? Ya tatu. Yeye amefanya mara moja. Lakini sio tu moja ya kawaida, moja inayoambatana na neema. Haleluya. Sio tu nini? Sio tu mara moja. Moja yenye nguvu nyuma yake, yenye kusukuma matokeo kutokea.
Amen.
Peni makofi yake. Unamwambia nini mwingine ambaye kuna wengine pia wako hapa na wao wanatamani kupata vitu vyao, lakini wana hofu, wana mashaka. Wana imani lakini wana nini? Wana mashaka kama wewe.
Baba, mimi nawaambia kwanza, yani kikubwa ni imani. Yaani kama unataka kutendewa jambo lolote, kumbuka lile ambalo Mungu aliwahi kukutendea. Ukishakumbuka lile jambo ambalo umewahi kukutendea, utakumbuka kwamba Mungu kama aliweza kunitendea lile, hatashindwa kunitendea hata na hili.
Kwa lugha rahisi, kwa na ule moyo wa shukrani. Kwa na nini? Moyo wa shukrani unakufungua macho na ufahamu wako na imani yako kuona kwamba kama Mungu alinitendea katika hili, hata katika lile atanitendea. Mpeni makofi yake. Mpe makofi yake na vigelegele. Amina.
Barikiwe sana. Karibu sana.